Napenda nitoe rai na napenda kutoa hofu vijana wa chama chetu na vijana wengine kwamba hawapaswi kuwa na hofu kwa ujio wa Mheshimiwa Benard Camillus Membe katika chama chetu, kwani kuja kwake katika chama chetu ni kuongeza nguvu kubwa sana katika mapambano ambayo tunafanya ndani ya chama chetu. Na sasa hivi ACT Wazalendo ndio jukwaa kubwa sana la kupigania haki za wananchi, kusemea wananchi na kupambania maslahi na ustawi wa wananchi. Kwa hiyo napenda kuwatoa hofu wanachama vijana wa chama chetu kwamba hawapaswi kwenda na propaganda zinazoenezwa. Nimezungumza hapo kwamba ujio wa Mheshimiwa Benard Camillus Membe katika chama chetu ni tofauti kabisa na kuhama Mheshimiwa Edward Lowassa kutoka CCM kuja Chadema. Mheshimiwa Benard Camillus Membe alifukuzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, alifukuzwa. Ina maana milango imefungwa, hatakiwi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hampaswi kuishi na propaganda ambazo zinaenezwa kwa watu ambao hawana nia njema na chama chetu. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu, lazima tufurahi, tuwe imara, tuwe na nguvu kwa ujio wake, unatuongezea hari mpya ya kuendeleza mapambano kuelekea uchaguzi, even baada ya uchaguzi mkuu.
Mbarara Maharagande, katibu wa idara ya haki za binadamu ACT Wazalendo Taifa. Ni kweli kwamba kwanza tumefurahika na kumpokea Benard Camillus Membe kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Napenda kuwatoa hofu wanachama na Watanzania kwa ujumla ambao wanadhani kwamba labda Benard Membe atakuwa kama alivyofanya wana CCM wengine ambao walijiunga mwaka 2015 na baadaye kurejea katika CCM. Kwanza Membe amefukuzwa tofauti na wale wengine jinsi ambavyo walivyokuwa, na mwenyewe amejibu leo kwamba yeye ACT ndio nyumbani na hawezi kutoka ACT kwa sababu kule alikotoka amefukuzwa. Na sisi tunasema kwamba vyovyote itakavyokuwa, hiki ni chama cha siasa, tumempokea kwa mikono miwili na tunamuunga mkono, na kama ikitokea bahati mbaya kwamba atafanya kama alivyofanya wengine, hilo halitoturudisha nyuma katika kudai haki, mabadiliko, demokrasia na usawa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tutaendelea mbele kuipigania ACT na Watanzania kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Makia Jumaali. Matarajio yangu katika uchaguzi huu, insha Allah, tukisimamisha Mheshimiwa Membe kwa serikali ya Muungano ama Jamhuri ya Muungano, tunashinda saa 2 asubuhi na Zanzibar kama kawaida yetu, isipokuwa safari hii tunalinda ushindi wetu na insha Allah tunaingia Ikulu kweupe, hatuna tatizo insha Allah.
Kwa majina naitwa Janet Joel Rite, naibu katibu wa uenezi ACT Wazalendo. Kwanza tuna furaha kubwa sana ya kumpokea kiongozi mkubwa mashuhuri ambaye amefanya mambo makubwa kwenye taifa hili. Sasa matarajio yetu sisi ni kwamba tutashirikiana naye katika ukombozi wa taifa letu. Lengo na madhumuni ya kwetu sisi sote kama Watanzania ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa huru, uhuru wa kifikra, uhuru wa mawazo, lakini pia uhuru wa kujieleza. Hapo zamani tuliondoka kwenye utawala wa kikoloni, kwa maana ya kwamba babu zetu walishiriki kuondoa wakoloni ambao wakiwa ni makabila tofauti kutoka nje ya Tanzania. Lakini sasa hivi Tanzania tunapambana na mkoloni ambaye ni ndugu yetu wenyewe, kwa maana mkoloni ambaye ni mweusi mwenzetu. Sasa sisi tunasema ukombozi wa nchi hii unahitajika kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo tutahakikisha kwa kushirikiana naye, na wewe umemsikia kwamba watu wengi wanatamani sasa kujiunga na ACT. Kwa mimi naamini kwamba ACT itakuwa inaendelea kuwa chama kikubwa, kwa sababu mpaka sasa sisi ni chama kikubwa. Umeona namna ambavyo watu wengi wameingia kwenye chama toka mwaka jana. Kwa hiyo sasa hivi ni taasisi kubwa sana ambayo ina malengo ya kushika dola. Kwa mimi naamini kwa kushirikiana pia na ndugu yetu Benard Camillus Membe tunakwenda kuongeza nguvu kubwa sana kwenye chama.
Sisi wana ACT Wazalendo tumefurahi sana kwa ujio wa Mheshimiwa Membe ambaye kama chama chetu kilivyo ni chama ambacho ni chama cha watu ambao wameonewa, na kwa hiyo sisi kwa kuungana na ndugu Membe tunaunganisha nguvu yaliyoenewa kutafuta haki. Ninaamini mwaka huu utakuwa ni wa tofauti kabisa, mwaka ambao utafanikisha mapambano yetu ya miaka mingi, na tunaamini sasa ushindi uko mbele yetu.
Jina Mwanamisi Ratibu Abama.
Mzaliwa Zanzibar, kisiwa cha Unguja, lakini vile vile ni mwanachama wa ACT Wazalendo, lakini vile vile ni mtiania wa jimbo la Chumbuni. Matarajio yangu ni kwanza kuwakomboa wananchi wa jimbo la Chumbuni, hasa katika huduma za jamii, kwa sababu tunajua matatizo ya kwenye majimbo, mbali ya matatizo ya nchi, lakini matatizo ya majimbo. Kwa hiyo ni ahadi yangu sasa, endapo nitapitishwa na chama changu cha ACT Wazalendo, nitahakikisha matatizo yote ya kijamii ndani ya jimbo la Chumbuni yanaondoka, na hasa matatizo ya kina mama na vijana, hasa na wazee. Lakini niseme nizungumzie ujio wa Mheshimiwa Benard Membe. Kwanza tumefurahi, hasa sisi kina mama tumefurahi kwa sababu tunaona kama ni mkombozi wetu, lakini watu walikuwa wanajiuliza tu kwamba haitakuwa kama mgombea alioingia upinzani kupitia Chadema. Mimi namwamini Membe hatakuwa kama yule. Namwamini Membe na nina imani naye sana kwa sababu na yeye ni mzalendo. Kwa hiyo wananchi ni watu wasiwasi, tumpokeeni na tumempokea, wazidi kumpokea. Tutegemee ushindi mkubwa wa chama chetu cha ACT Wazalendo katika uchaguzi wa mwaka huu wa 2020.
Kwa jina naitwa Amina Rashid Salim, umri wangu miaka 42, ni mgombea wa ACT jimbo la Shauri Moyo, nafasi ya uwakilishi. Mwaka 2015 niligombea uwakilishi jimbo la Shauri Moyo kwa tiketi ya CUF. Nilipata kura 4887. Mpinzani wangu alikuwa CCM ambaye ni Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, alishinda kura 5001. Kwa hiyo alinishinda kwa kura 114 za magumashi. Ndani ya 2020 tayari nimeshachukua fomu ya ugombea jimbo la Shauri Moyo kwa tiketi ya ACT Wazalendo, nafasi ya uwakilishi wa jimbo. Matarajio yangu 2020 ni kushinda jimbo. Siendi kushiriki, naenda kushindana na nahakikisha nashinda jimbo hilo. Na ikiwa alinishinda kwa kura 114, na waahidi Wazanzibari wa jimbo la Shauri Moyo kwamba nitamshinda yoyote CCM yoyote ambaye atagombea kwa kura zaidi ya 1772.